Lakini mbali na masuala hayo ni kwamba vijana katika kaunti ya Tana River sasa wataweza kupata na kuboresha ujuzi wao katika nyanja mbalimbali za teknolojia kufuatia kuzinduliwa kwa mfumo wa kwanza wa kijiji cha kidijitali katika eneo hilo. Mpango huo umeanzisha hatua ya majaribio ya wanafunzi kutoka familia maskini ambao watapokea mafunzo ya kisasa kidijitali na masuala ya utandawazi. Ni mradi unaofanywa kwa ushirikiano na shirika la Paradigm na Amani Center kulingana na waanzilishi. Mfumo huo unalenga kubadilisha hali ya maisha katika vijiji maskini kwa kukuza elimu ya dijitali.
Kwa siku ni elfu moja naye wakati fulani sitaki.
For us at Paradigm Initiative, we consider ICT as a powerful tool that can be used to address the problem of poverty, unemployment, education in Africa. And this informs why we are spreading this program across Africa and ensuring that we work with as many organizations as possible to reach communities that are underserved, that are disadvantaged, that are neglected. And you would agree with me that this community falls into that category.
We are very keen to ensure that a majority of the uptake is young women and young girls, and to just think that after this they'll get certification, and of course we will expose them to opportunities. So we are not just exposing an individual, but of course if you educate a girl, you educate a community. And that's one of the things that is very, very special about Life Legacy Project.